Jamani, umesikia mtu kafiwa, umekwenda msibani, mtu yule aidha unamjua haumjui, neno ni moja tu, kazike uondoke kwako. Mambo ya unafiki, marehemu aliumwa nini, alikufa kwa sababu gani, unaotuuliza sisi sio Mungu. Au unataka maradhi ya mgonjwa wakati kafa, utakumnunulia dawa eh? Yaani mtu umekuja kuzika, tumekaa kwenye misiba kama hivi, mtu analia, unakaza kumnong'oneza masikioni, mdomo unavonuka, we mama kafana nini marehemu? Mena ni nini marehemu kufana kitu chake eh? Hivi kuna mtu anayependa kutaja maradhi ya ndugu yake? Kwa amekuja kuzika, toa sadaka, alhamdulillah, marehemu akazika, tuangalie naye kwetu sie. Lakini kuna watu wanakuja kwenye misiba kwa ajili ya unafiki na umbea eh? Marehemu kafa akagongwa na gari. Unataka kusema hivi ilikuwaje marehemu mpaka akagongwa na gari? Kwa gari nakaga chumbani, si barabarani jamani. Kwa hiyo jamani, tupunguze maneno ya unafiki. Unapokwenda msibani, fata ya msiba. Kwa umbea mpaka msikilize yale mahubiri. Kule mtu anahubiri mambo ya kusikiliza, watu wanakazia uongo na unafiki. Marehemu vipi? Anatoa ngapi? Ana mke gani? Ana nyumba? Ana wewe, hata kama ana nyumba utaenda kuishi wewe? Sio utaishi ndugu wa marehemu. Eh. Hebu punguzeni unafiki jamani. Kaa. Yaani mtu anakuwa mnafiki mpaka msibani, eh? Hadi zingine anateta hadi sanduku, eh? Ile sanduku anunua shilingi. Mimi nalijua, mimi nauza masanduku, eh? Hadi mtu anauliza mambo ambayo jamani tukikaa tunaulizana na tuache unafiki jamani. Na haya yote maisha na wanawake. Yaani mtu kaenda kuzika anafuata umbea. Hadi sasa hivi hadi wanaume na wambea wapo. Mtu mama nani, nisikia fulani kafa. Kwani alikuwa na magonjwa gani? Gonjwa gani na kuhusu nini? Wewe fuata kuzika. Malazi wanajua na ndugu, eh? Msipende kuulizia maneno maneno msibani, mtasutwa. Sengine na kumuuliza kumbe mtoto wa marehemu, hamjui mnavagavaga watu ovyo.